Ni nabii gani ambaye kwamba hajazaliwa lakini amekufa?
Haji.
Huyu Nabii Haji ni yupi? Nabii Haji ni yupi?
Sasa nitaongeaje na Bi Haji? Maana na Bi Haji ni najua Bi Haji na Bi Haji.
Nabii Haji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, ni siku nyingine tena leo tukiwa hapa katika mji huu wa Kondoa, ikiwa tumetembelea kituo hiki cha kahawa kilichopo hapa uwanja wa Puma. Na hapa mpenzi mtazamaji, tupo na maswali mtaani, ikiwa chaneli yetu imefunga safari kutoka Dodoma mpaka kufika hapa Kondoa, tuna maswali ya mtaani. Tutauliza swali, ukilijibu swali tunakupa zawadi, na pia vile vile ukikosea tunakupa jawabu. Upo tayari mzee wangu?
Niko tayari.
Uko tayari? Na mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda, swali letu la leo linasema tutajie nguzo za Kiislamu kwa mtiririko wake. Na hapa tumeandaa zawadi ambayo zawadi hii ya leo imedhaminiwa na Darwish Nyange pale Kichangani katika mji huu wa Kondoa. Darwish Nyange ameidhamini zawadi hii ambayo kwamba atakukabidhi leo, kwa sababu ukilipatia swali unapata zawadi, ukikosea tunakupa jawabu. Bismillah. Asalamu alaykum. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani, unatoka wapi?
Naitwa Mohamed Juma Mola.
Unatokea wapi?
Hapa hapa mjini.
Swali letu umeelewa?
Umeelewa?
Swali letu linasema hivi: nguzo za Kiislamu zipo ngapi? Tutajie na kwa mtiririko. Tuna zawadi hapa ambayo kwamba imeandaliwa na Darwish Nyange kutoka hapa Kondoa. Na pia vile vile nakualika tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 atakuwa na hadhara yake pale Kichangani ambayo itahudhuriwa na mabwana wakubwa kweli kweli. Tujibie swali letu.
Ya kwanza shahada ni ya kwanza ni nani?
Usimsaidie swali, kimsaidie swali unakuwa swali litakufa.
Ya kwanza ni ashhadu.
Nguzo ya kwanza, nguzo za Islam zipo ngapi kwanza?
Nguzo sita.
Zipo sita. Tutajie ya kwanza
Ya kwanza ni kumwamini Mungu.
nguzo za Kiislamu hizo. Ya pili
Kusali,
sali, ya tatu
zaka,
zaka, ya nne
hija.
hija, ya tano
Aya tano sijui sasa.
bado umesema ziko sita.
Hiyo mwisho hapo.
Umesema ziko sita, umeishia tano.
Sawa, lakini nimeishia hivyo.
Lakini sasa tunaona jawabu lako haliko sawa sawa.
Sasa ndio nitakiwa nielimishe sasa. Nitakiwa nielimishe.
Kwa hiyo zawadi umeikosa. Nani mwingine atatusaidia atuambie nguzo za Kiislamu zipo ngapi na atutajie kwa mtiririko inshallah. Na pia vile vile zawadi hii imedhaminiwa na Darwish Nyange kutoka pale Kichangani, na pia vile vile anawalika hadhara yake itakayofanyika tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Bismillah. Sogea tujibie swali letu inshallah. Tunaitwa nani, unatoka wapi?
Mimi natoka Kondoa, naitwa Salumu Juma.
Nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Ziko tano.
Tutajie kwa mtiririko.
Kwa mtiriko, nguzo ya kwanza ni swala.
Nguzo ya kwanza ni swala. Pili
Kufunga mwezi wa Ramadhani,
kwa mtiririko Ya tatu.
kutoa zaka,
Ya tatu kutoa zaka. Ya nne.
kwenda kuhiji Maka,
Ya tano.
ashahadu.
Ya tano ashhadu. Yaani hapo ulikuwa unaenda kupatia lakini mzee umekosea. Japo ningekurekebisha kidogo umekosea. Unasemaje mzee?
Ni kweli nimekosea?
Ni kweli umekosea. Hasa hii zawadi isiondoke kwa sababu kuna kiasi cha pesa humu. Sasa na imewekwa kwenye bahasha na pia vile vile hauwezi ukajua ni shilingi ngapi.
Sawa sawa.
Na hii ni noti.
Sawa sawa.
Sasa mzee kweli tuondoke. Zawadi hii bana isiondoke bana. Nani mwingine anaweza kumsaidia? Ndugu yangu hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu. Karibu hapa. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani na unatoka wapi, na pia vile vile utujibie swali letu la leo. Swali letu la leo linasema tutajie nguzo za Kiislamu na zipo ngapi?
Mimi kwa jina naitwa Tawakali Saidi. Nguzo za Kiislamu ni tano. Ya kwanza ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya pili ni swala. Ya tatu ni saumu Ramadhani. Ya nne ni zaka na ya tano ni haji.
Tano.
Ni hija.
Hebu rudia.
Hija.
Kuanzia kwanza.
Ya kwanza ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Ya pili ni swala, shahada mbili.
Maana ya shahada mbili, si ndio hivyo? Ndio.
Ya pili ni swala, ya tatu ni zaka, saumu Ramadhani, na ya nne ni zaka, na ya tano ni hija.
Japo hii ya tatu umekosea kuipangilia katika mtiririko wake, lakini tutakupatia zawadi katika siku ya leo. Upo tayari?
Nipo tayari inshallah.
Na pia vile vile Darwesh Nyange anakualika tarehe 29 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2025. Tunatambua kwamba Darwesh Nyange aliteuliwa kuwa ni khalifa wa East Africa hii katika masala ya Tarikatul Qadiria. Kwa hivyo zawadi hii ameidhamini yeye katika siku ya leo na tunakupatia inshallah. Karibu, chukua zawadi hii inshallah.
Basi inshallah. Shukran jazakum.
Umetaja nguzo za Kiislamu zikiwa tano, na ya tano ni kwenda wapi? Kwenda katika ibada ya hija. Na taasisi zinazopeleka mahujaji zipo nyingi, lakini pia vile vile taasisi yetu ni ya Manasiki Haji wal Umra, inasafirisha mahujaji kwenda katika ibada ya hija kwa bei nafuu sana inshallah. Fungua zawadi yako, kuna nini ndani yake? Kwanza soma hapo nje pameandikwaje?
Darul Arqam.
Malizia mpaka mwisho.
Online TV
Nakushukuru sana na asante sana. Swali letu la mwisho hapa, tunalilenga zawadi hii siondoke, na kutokamana na muda muda umekwenda. Swali ni shilingi ngapi kwanza?
2000 inatosha.
Hii kahawa inatosha itoshi?
Jazakallah, inatosha.
Hii sasa hii ni vita za Darwesh Nyange, kwa sababu leo tutafanya, kesho tutafanya mpaka ifikapo tarehe 29. Mpo tayari ndugu zangu?
Tuko tayari amna.
Basi inshallah, zawadi hii ni kiasi kingine cha pesa, hii ni zaidi ya hiyo. Hasa hii siondoke. Hiyo ondoka nayo, hiyo ondoka nayo. Hasa swali letu la leo linasema ndugu yangu, ni nabii gani ambaye kwamba hajazaliwa lakini amekufa? Nabii kazaliwa lakini hajazaliwa lakini amekufa.
Haji.
Nabii Haji. Huyu Nabii Haji ni yupi? Nabii Haji ni yupi?
Sasa nitaongeaje na Bi Haji? Maana na Bi Haji ni najua Bi Haji na Bi Haji.
Nabii Haji. Hili swali lina changamoto kweli kweli. Shekhe wangu hapa, swali letu la leo linasema ni nabii gani ambaye kwamba hajazaliwa lakini amekufa, amefariki?
Sasa amezaliwaje bila kufariki?
Ni nabii lakini usimsaidie kujibu swali.
Si lazima itakuwa
Ukimsaidia kujibu swali, swali letu linakufa. Ni nabii gani ambaye hajazaliwa lakini amekufa? Mpenzi mtazamaji, hapa ni Kondoa mjini, na kipindi chetu cha leo kimedhaminiwa na Darwesh Nyange aliyeko pale Kichangani, na ana hadhara yake tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Tujibie swali letu inshallah.
Nabii Isa.
Nabii Isa hajazaliwa lakini
Na hajazaliwa, amekufa.
amekufa.
Hajafa.
Huyu mbona tena, mbona hajafa baba?
Sasa huyo tena hajazaliwa yeye nabii ambaye mbona moto? Hajazaliwa tena amekufa, si mimi simjui.
Bana usituangushe bana, kuna zawadi hapa.
Hapana.
Ni zaidi ya hii kwa sababu ile swali ni dogo, ili ni kubwa kubwa zaidi.
Nafahamu.
Sasa tutajie nabii, Niko na huyu, niko na huyu. Sasa kama kama kuna mwingine, Sheikh unataka kumsaidie?
Nabii.
Sheikh sogea kidogo akusaidie kidogo. Sheikh sogea hapa. Au umeenda kulipata nini huko Sheikh? Ili ile na wasiwasi.
Hapana, mbona niko hapa hapa tu.
Sheikh mimi na wasiwasi. Ili hujaenda kulitafuta huko.
Hapana.
Bana.
Kweli.
Kwa hiyo nataka kukomboa zawadi yako isikupite hivi hivi.
Nataka niwakomboe hawa.
Unataka wakomboe kijio kizima hiki. Allahu Akbar.
Na
Mpenzi mtazamaji, huyu ni yule ambaye kwamba tulimuuliza swali pale mwanzo na akashindwa, lakini muda huu amekuja kukomboa kijiwe kizima hiki hapa siku ya leo. Swali letu la leo linasema ni nabii gani ambaye kwamba hajazaliwa lakini amekufa? Wamekusaidia au? Tutajie.
Nabii Adamu.
Nabii?
Adamu.
Nabii?
Adamu.
Bwana kweli?
Kweli.
Una uhakika?
Na uhakika bwana.
Bwana. Nabii Adamu hajazaliwa?
Hajazaliwa. Yule sasa ameumbwa, kwani amezaliwa yule?
Takbir! Takbir! Bwana huyu mwamba sijui ameenda kulitafutia hili jibu wapi na ameweza kukomboa kijiwe hiki hapa. Kwa hiyo unasema ni nabii nani?
Nabii Adamu.
Nabii Adamu alayhi salatu wasalam. Huyu ni ameumbwa Kwa udongo na hajazaliwa. Kwa hivyo zawadi yako hii hapa tunakabidhi katika siku ya leo, na pia vile vile tunakualika tarehe 29 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2025 kutakuwa na hadhara kubwa pale Kichangani kwa Darwesh Nyange itakayofanyika kuanzia saa 2:30 usiku mpaka saa 8 usiku. Upo tayari inshallah?
Nipo tayari inshallah.
Basi hii hapa, soma kwanza imeandikwaje? Zawadi yako tunakabidhi katika siku ya leo.
Sijasoma Kiswahili.
Soma.
Darul Akram online.
Soma vizuri, kuna R hapa.
Darul Akram Arkam Online TV.
Arqam. Nirudie vizuri bana. Wewe mwamba sana.
Darul
Wewe hili umeenda kulipatia wapi shekhe?
Akram Online TV.
Au umeenda kufungua Google?
Darul Akram Arkam Online TV.
Darul Arqam. Arqam. Hii umeenda kufungua Google?
Google hamna bwana, mimi natumia kisoswadu tu cha simu hili hapa.
Bana, usiku umeenda kufungua Google wakakwambia mashehe kule.
Wewe unaeleza hakuna kitu, hakuna shida hapa bwana.
Fungua bana, zawadi ipo haipo?
Ipo bwana.
Ipo. Kawa inatosha itoshi mzee?
Inatosha sana.
Basi sasa hizo ni vita za Darwesh Nyange pale Kichangani.
Na
Na pia vile vile kama tulivyokuambia, anakualika tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 kutakuwa na hadhara kubwa ambapo saa 10 ni zafa na usiku patakuwa na maulid. Jamani, mpo tayari?
tuko tayari.